Sio lengo la serikali kuona kwamba watumishi wanapata madhara mahali pa kazi. Lengo ni kuzuia, na ndio maana kuna hii taasisi ambayo inashughulika na usalama mahali pa kazi, ili kuhakikisha kwamba mnatoa elimu, mnakagua mazingira na mnachukua tahadhari zote ambazo katika sura ya kibinadamu na utaalamu mlionao unaweza kuona kwamba hivi ni vihatarishi, ukahakikisha kwamba vinakuwa havipo. Kwa hiyo mfuko wa fidia kwa wafanyakazi utumike tu pale ambapo ni kitu ambacho ni nje ya uwezo wenu, ni kitu ambacho hakikutegemewa, kama tunavyoitwa ajali. Unatoka nyumbani unajua unaenda kazini, lakini bahati mbaya unaishia barabarani. Lakini vinginevyo jukumu lenu ni muhimu sana. Naomba swala la afya na usalama mahali pa kazi mliangalie vizuri. Naomba ushirikiano ili majukumu ambayo mmepewa ambayo yanahusisha sehemu ya kazi na hususan eneo ambalo nyinyi watu wa OSHA mnasimamia muweze kulisaidia kwa uadilifu na kwa uaminifu. Kimsingi nyinyi mnasimamia sheria namba 5 ya mwaka 2003 ya afya na usalama wa mahali pa kazi, ambayo sote tunafahamu kwamba bila afya iliyo nzuri hakuna mtu ambaye anaweza akafanya kazi. Afya ndio mtaji wa kila mtu, iwe ni mfanyakazi ya binafsi, mfanyakazi aliyeajiriwa. Afya ni jambo la msingi sana. Lakini pia usalama mahali pa kazi. Unapoenda kufanya kazi, mazingira yako vizuri, kazi huwezi kuifanya kwa ufanisi. Kwa hiyo tunawategemea sana taasisi ya OSHA kuisaidia serikali kuhakikisha kwamba mazingira ya kazi yanakuwa ni salama na afya za wafanyakazi zinakuwa ni imara, ili waweze kufanya kazi kwa ufanisi na kuwe na tija kwa maendeleo endelevu ya taifa letu. Kwa hiyo kwa kweli kazi yenu ni kazi nzuri na ni kazi muhimu sana. Kwa hiyo niwaombe muendelee kuifanya kwa weledi, kwa uaminifu na kwa kujituma.
Mheshimiwa Waziri wetu alikuja kuangalia namna gani ambavyo tunatekeleza majukumu yetu, namna gani ambavyo tunasimamia sheria ya usalama na afya mahala pa kazi, lakini vile vile tunatambua kwamba Mheshimiwa Waziri alikuwa katika sekta nyingine na sasa ameingia kwenye sekta nyingine. Kwa hiyo amekuja pia kujifunza kuona namna gani ambavyo OSHA inafanya kazi. Na katika ziara yake hii kweli tumepata fursa ya kumpitisha kwenye sheria yetu, tumepata fursa ya kumuonyesha utekelezaji wetu wa kazi kwa kipindi cha miaka 5, lakini vile vile tumeweza kumuelezea mafanikio yetu, changamoto zetu, na kweli mimi nashukuru sana ziara yake hii imekuwa ya mafanikio makubwa sana, kwa sababu katika changamoto ambazo nyingi tulizieleza, nyingi zilipata majibu ambayo tuna imani kabisa yanaenda kufanyiwa kazi. Lakini kubwa zaidi, baada ya ziara hiyo, Mheshimiwa Waziri ambaye kwa kweli tunampongeza kwa kuaminiwa tena na Mheshimiwa Rais kubeba dhamana kubwa hii ambayo ina mustakabali mkubwa sana wa nchi yetu kwa maana ya kulinda nguvu kazi, kuaminiwa na sisi katika yale yote alikuwa ametuambia kwamba tufanye kazi kwa uzalendo, tuhakikishe tunakuwa weledi katika utekelezaji wa majukumu yetu, na sisi tunamwahidi kwamba kama alivyoaminiwa na Mheshimiwa Rais, na sisi tunasema na tunamwahidi Mheshimiwa Rais kwamba hajafanya makosa. Tutatoa ushirikiano kwa Mheshimiwa Waziri wetu, tutafanya kazi kwa bidii ili kuhakikisha kwamba kazi inaendelea.
Somtan Company Limited ni wauzaji wa matairi bora na imara kwa magari makubwa na madogo, chapa ya Changshan Tires. Tuna zaidi ya miaka 17 kwa uuzaji wa matairi bora na yaliyopitia viwango vyote vya uimara kutoka China na hapa Tanzania. Unapofika dukani, ulizia matairi chapa ya Changshan kwa kuwa ni matairi sahihi kwa gari yako. Tunapatikana mtaa wa Livingstone na Narung'ombe jijini Dar es Salaam, na pia tupo jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tunapatikana kwa namba 0773 100 838 au 0622 032 260. Changshan Tires, kwa uhakika wa safari zako.